Kamsahau Mungu aliyemtoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wanasema kwa ananiambia juzi, sasa itakuwaje? Nikamwambia sisi kazi yetu ilikuwa kumtoa wapi? Shida yake ilikuwa atoke gerezani. Habari ya kuokoka sio ya kwetu. Yesu atashughulika nao kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo haki unaweza haki yako kupata ahadi ambayo Mungu amekupa, lakini hauipati kwa sababu kuna watu wanazuia, kuna zuio limewekwa katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima imani yako ambayo inakupelekea wewe kupata haki. Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 26 mpaka 33. Mathayo sura ya 6 Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza mstari wa 23 mpaka 26. Na Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ya 6 mstari wa tuanzie mstari wa 25 anasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha yenu, je, maisha yenu si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu aliye mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi yake ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya shambani jinsi yameavyo, hafanyi kazi wala hayasokoti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inazungumza hivi, inazungumza habari ya ndege, inazungumza habari ya maua. Yaani maua yanapambwa vizuri, ndege wanalishwa. Manake ndege wana haki ya kulishwa, manake Mungu ana haki ya kukulisha wewe. Ahadi ya Mungu ni kukulisha wewe, kukutunza, kuhakikisha ya kwamba unaenda sawasawa. Ndio maana kabla hajamleta Adamu aliandaa mazingira ya yeye. Sasa Yesu akashangaa, anasema kama ndege wa angani wanakula na hawalimi, maanake ndege wana kitu gani? Ndege wanajua siri iliyoko kwenye ahadi ya nani? Ya Mungu. Kama maua yanapambwa vizuri kuliko hata Sulemani katikati ya fahari yake, maanake maua yanawezekana yanajua siri kuliko sisi. Siri iliyoko nyuma ya ahadi ya Mungu katikati ya maisha yako, ambayo ahadi ya Mungu anasema ameikuza kuliko jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Kuna siri ambayo iko nyuma ya ahadi ya Mungu ambayo Mungu anahitaji kukusaidia. Na siri hiyo mojawapo ni imani inayokupelekea kupata haki. Ili uweze kupata kile ahadi ya Mungu iliyopo katikati ya maisha yako, lazima uwe na haki ya kufanyika mtoto wa Mungu. Lazima uwe mtoto wa Mungu ili uweze kupata ahadi yake. Ndio maana Ibrahim, unaona kwamba alitoka Ibrahim akaja Isaka akaja Yakobo. Lakini kulikuwa kuna Ismaili ambaye alikuwa hana haki ya kurithi pamoja na nani? Na wenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili ukae katikati ya ahadi ya Mungu, imani yako ikupelekee kuamini ndani ya moyo wako ili ufanyike mtoto wa nani? Wa Mungu. Ndipo unaweza kuwa na kurithi ahadi ya Mungu katikati ya maisha yako. Hiyo siri ya imani iliyoko ndani ya maisha yako inakupa haki Ya kuamini ya kwamba Yesu ni Bwana na kumkaribisha katikati ya moyo wako ili atembee na wewe, azunguke na wewe kila mahali, awe pamoja na wewe. Kila hatua unayopiga, kwa sababu umefanyika mtoto wa Mungu. Ndio wale walioamini jina la nani? Jina la Yesu, wanafanyika kuwa watoto wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo hawa wana haki na kurithi pamoja na Mungu, pamoja na Yesu, wameketishwa pamoja na Yesu, wana haki ya kudai ahadi ya Mungu, wana haki ya kupata ahadi ya Mungu ambayo ameiahidia katikati ya maisha ya kwao. Wana haki ya kumiliki na kutawala, ndivyo ambavyo amezungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo la kwanza ni imani inayokupa haki, na imani inayokupa haki ni imani ya kumwamini Yesu kufanyika mtoto wa nani? Wa Mungu. Ukiwa sio mtoto wa Mungu, ahadi ya Mungu utaisikia kwenye redio. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo ulivyo navyo manake unatakiwa vyote ulivyo navyo manake wewe umebarikiwa na Mungu. Yaani Mungu amekupa chakula unachokula, manake hawa amekupa Mungu, na unaposema kabisa kwamba Mungu amenisaidia. Huyu kijana amepata haki si kwa sababu alihonga, manake angeweza kuhonga akatoka. Lakini haki ya Mungu ilisimama pamoja naye, na sisi tulikuwa tunaomba, manake hawana pesa. Wale waliokuwa na pesa, hata hizo nani zilikuwa zinashindikana. Rufaa haziwezi. Tutaka rufaa, mkono unanyooshwa. Rufaa haipo. Kwa sababu wana pesa yule baba. Lakini haki ya Mungu ilisimama kumtoa katikati ya ile. Kwa haki ya Mungu ikisimama katikati ya maisha yako, hakuna atakayezuia ahadi katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wajipange namna gani, haki ya Mungu itasimama pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna matatizo mengine tu yatakuwa yanakukimbia yenyewe, hayahitaji ufike pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale nyumbani kwangu wakati nanunua viwanja, kuna kipande kimoja upande wa huku, nikaambiwa niuziwe, akasema hii hatuwezi kukuuza. Nikaanza kujenga. Sasa nilipohamia nikamwambia jamani, hichi kipande mniuzie kwa sababu naona kiko karibu na mimi. Akasema tukuuzie. Wakamuuzia bwana mmoja wa kwanza. Akataka kujenga akashindwa. Akauziwa wa pili. Yule bwana akafyatua na matofali, akapanda na migomba. Amekaa akaniuzia matofali mimi. Na akakiuza kiwanja. Amekuja watatu akanunua. Akataka kununua, akataka kujenga, kujenga. Sasa mimi nikawa najiuliza kuna nini? Na ile kiwanja kina mawe mawe mengi. Sasa nikaambiwa bwana, ile ni madhabahu na kuna nyoka mkubwa sana kwenye hilo eneo. Sasa nyoka salijua tu kwamba mtumishi wa Mungu akinunua mimi sipo. Kwa hiyo wakitaka kuuza hata hawaniambii. Sasa wakanunua watumishi wa Mungu wawili wakaja. Nikamwambia jamani, hapa hii inaonekana ni madhabahu. Kwa sababu jiwe nilipokuwa nataka kupitisha mimi ukuta wa fence, nikavunja jiwe upande wa huku ili nipitishe fence. Sasa jiwe limekwenda huku mpaka kwenye kiwanja chake. Upande wa huku kwangu limevunjika. Yeye alipotaka kuvunja alipiga baruti, alijavunjika upande huu. Jiwe hilo hilo ambalo mimi nimevunjika kwangu, kwake limegoma. Piga baruti, akanyosha mikono. Kawauzia watumishi wa Mungu wakati. Nikamwambia jamani, hapa nahitaji kufanya maombi. Hii ni madhabahu. Sisi tuko vizuri na Yesu. Tutajenga. Juzi wamekuja wanataka kuniuzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakataja price yao, sasa mimi sinaelewa. Nikamwambia hiyo bei kubwa, kauzeni kwa watu wengine. Wameleta watu wamechoka. Wataniuzia kwa bei ninayotaka, sina haki ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyoka atakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipigizane na watu kelele.
Haki ya Mungu acha iache. Kiwanja kama ni cha kwangu kitakuja. Mtauza, mtazunguka, mtauza, lakini mtakuja kwangu. Sasa hawa watumishi wanasema, nikawauliza imekuwaje? Sasa bwana tumeona tushinde na nini? Nikasema tayari hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Msiwe na wasiwasi. Haki ya Mungu. Nilikuwa napita eneo moja, nikawa naonyeshwa nyumba. Nyumba nzuri zimejengwa. Mwingine alikuwa dokta, anasema dokta alipohamia tu akakatwa mguu. Mke wake akavunjika mkono. Kwa hiyo nyumba hii inauzwa. Kila wateja wanaiogopa, hiyo nyumba hatuiwezi. Ina mazingira. Mwingine tena nikaonyesha nyumba nyingine, sasa huyu alikimbia moto unawaka usiku, lakini hauunguzi nyumba. Sasa Wakristo mliopo hapa, kama mna haki ya Mungu, si kwa kwenda kununua hapa. Tena kwa price unayohitaji. Naambia mimi na shilingi fulani, hamtaki acheni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Hivi mnanielewa vizuri? Nazungumza habari ya haki kwenye biashara yako, haki kwenye kazi yako, haki kwenye kila chochote unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauhitaji mambo mengi. Haki ya Mungu ikutawale pale ambapo upo, kwa sababu umefanyika mtoto wa Mungu. Mungu anashughulika mwenyewe. Mungu anawatangulia wenyewe. Ndio maana ile baraka iliyokuwa inatembea na kina Ibrahim, walipofika mahali fulani visima vimefukiwa, akichimba wenyeji wakichimba havitoi, ila akichimba yeye inafanya nini? Inatoa. Kwa sababu gani? Walikuwa na siri ambayo watu wengine hawafanyi nini? Hawana. Walikuwa na siri ya hii imani. Kwa sababu Biblia inasema aliamini mji, aliamini kule anakoenda, akiamini kabisa kwamba Mungu atanisaidia huko mbele. Hata iweje, imani yake ilikuwa inamuongoza. Kila wakitaka kujaribu kusema, mimi imani yangu inaniongoza kwamba Mungu ameniambia nije katikati ya huu mji nitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ni kule kwetu kulikuwa kuna panya wengi sana tulipohamia. Sasa tukatafuta paka. Sasa tulipotafuta yule paka kwa anapenda sana kukaa miguuni kwangu. Sasa namtoa namtupa, nikachoka nikamtoa nje. Kale katoto kangu kadogo kakaniambiaje? Baba, unamtoaje nje na yeye ni kiumbe wa Mungu? Sasa unajua unaweza ukamtoa paka kiumbe, lakini nilimtoa kwa sasa ameshamwambia mtoto injili imeshapenya. Nikabidi nitulie. Yule paka nikihama kiti ananifuata. Nikija huko ananifuata. Sasa akakulia kwenye miguu yangu. Amekula panya wote waliisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikafika wakati tukakubaliana na mama tutengeneze banda la kufuga wanyama wengine. Akasema tutafute mabati mabovu. Sasa nikasema, aliposema tutafute mabati mabovu tuwezeke, kama ni nguruwe wakae huko. Sauti ya mwanangu ikaja, nao ni viumbe wa nani? Watengenezea wao wanavujiwa. Sasa mama akawa anatafuta yale mabati mabovu anazunguka, mimi ninakumbuka ile sauti tu. Nasema haki ya Mungu itende. Akazunguka akaja akaniambia, wewe uhangaike hata kutafuta mabati kwa rafiki zako na nini? Mimi ndani yangu nasema nao ni viumbe wa Mungu. Wana haki na wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha ajabu, ghafla akatokea mtu mmoja, sasa nimepiga mabati ya msauzi yamebaki, anauza bei ndogo kweli kuliko hata yale mabovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yameshapigwa, kwa hiyo na wenyewe watakuwa wanakaa kwenye mabati ya nini? Ya rangi. Nao ni viumbe. Haki imefanyika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unanielewa vizuri? Mimi nazungumza habari ya ahadi, siri iliyoko nyuma ya ahadi ya Mungu katikati ya maisha ya kwako. Mungu amekuahidia kitu gani? Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 21 na 28 utakuta habari za mama mmoja anaitwa Mkananayo. Si mnaijua hiyo habari? Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 15 21 na 28, mama Mkananayo ambaye binti yake alikuwa anaumwa na anamjaribu kumpeleka kwa Yesu. Wanafunzi wake wanamwambia Yesu anapiga kelele, muondoe, Anasema siwezi kuwapa mbweha, siwezi kuwapa mbwa chakula cha watoto. Si unakumbuka? Lakini yule mama alifanya nini? Aling'ang'ania. Anasema kwamba hata mbwa huwa wanakula makombo chini ya Bwana. Yesu alisemaje? Mama, imani yako ni kubwa. Mtoto wake akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipona kwa sababu gani? Alikuwa hana haki. Maanake anaposema siwezi kuwapa mbwa chakula cha watoto, maanake mama alikuwa hana haki ya kupata uponyaji. Lakini kitu gani kimetokea mwishoni? Unaona kwamba kwa imani, Yesu anamwambia imani yako ni kubwa. Maanake imani imempa haki ya kupata uponyaji wa nini? Wa mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali mtu akakutoa kwenye ahadi ya Mungu. Usikubali mtu akakuondoa kwenye ahadi ya Mungu, kwa sababu kaa sawa sawa katikati ya imani. Hata kama wengine wanaanza kukimbia, wanatembea, wewe unasema mimi nitakuja, nyinyi anzeni. Mimi nasubiri, namsubiri Mungu aje, twende naye. Namsubiri Yesu aje masaa na majira ya kwake, namsubiri Yesu aje niondoke pamoja naye. Wanasema wewe bado unaendelea kukaa, wenzao wameanzisha biashara, wenzao wamefanya kitu gani, wenzao wanafanya hivi na hivi. Mungu amekwambia uondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema kwamba wanaomtumaini Bwana watapewa nguvu nini? Mpya. Wamchao Bwana watapata nguvu mpya, wataruka kama tai. Wewe acha watembee na bajaji zako, wewe ukipata mbawa unawaruka mara moja tu hewani, umeshawapita, kwa sababu ya imani ile ambayo Mungu ameiweka katikati ya maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Nataka hiyo siri ya imani iliyoko katikati ya maisha ya kwako, siri ya imani inayokupelekea kupata haki. Kama hauna haki ya kumiliki vya Mungu, huwezi kupata vya Mungu. Kama sio sehemu, kama hujafanyika kuwa mtoto wa Mungu katikati ya maisha yako, ahadi ya Mungu utakuwa hauwezi kuipata. Kwa hiyo unaweza kuwa unakuja kanisani lakini unaenda kwa waganga kwenye biashara. Unaweza kuwa uko kwa Mungu lakini unadhulumu watu. Kipato unachokipata ni Mungu anakupa au kuna namna inafanyika? Baraka ulizo nazo zimetoka kwa Mungu au zimetoka kwa kitu gani? Kwa sababu kuna siri iliyoko nyuma ya baraka ya Mungu katikati ya maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Jambo la pili, sadaka kama sehemu ya ibada. Sadaka kama sehemu ya ibada. Siri ya pili ni sadaka kama sehemu ya ibada. Waibrania sura ya 11 mstari wa 17 anasema, kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanaye mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampa tena toka huko kwa mfano. Kwa imani Ibrahimu alifanya nini? Alipojaribiwa alimtoa mwanaye wa pekee, mzaliwa wa pekee. Yeye aliambia atakuwa mrithi. Yaani nimeambia kwamba mtoto wako atakuwa mrithi, alafu Mungu anamwambia nipe tena huyo mtoto, mchinje hapa. Biblia inazungumza kitu gani? Inazungumza kwamba alihesabu kuwa Mungu aweza kumfufua hata huko. Imani yake ilikuwa ni kubwa. Sawa, nimeambiwa nimtoe mtoto wangu, lakini imani yangu ni kubwa katikati ya utoaji wa sadaka, kwa sababu alijua utoaji wa sadaka ni ibada. Yaani unapotolea Mungu maana yake unafanya ibada. Na ukinyimwa sadaka maana yake umenyimwa ibada. Kwa hiyo hutakiwi uombe mahitaji yako, unatakiwa umuombe Mungu nini? Sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa vizuri. Ukinyimwa sadaka umenyimwa ibada. Sasa nilikuwa kwa jirani yangu mmoja juzi, mama mmoja amekuja pale anasema, mimi kanisani siendi kwa sababu sina sadaka. Nikashangaa, hivi unakuwaje hauna sadaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani Yakobo alipokuwa katikati ya amelala mahali pale, alikuwa na chochote? Alitoa nadhiri, Bwana ukinifanikisha nikarudi na nguo nikapata, nitakutolea sehemu ya nini? Ya kumi. Sadaka sio lazima uwe nayo mkononi. Sadaka hata kuweka nadhiri mbele za Mungu ni nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa mjini mwaka jana siku ya Ijumaa natembea, alafu Mungu akaniambia kuna mtu namleta kwako umpe sadaka. Nikamwambia Mungu, mimi sina hela ya kumpa mtu. Nikamwambia hivyo hivyo. Navuka barabara nikaona mtu kanishika mkono, kugeuka kipofu. Akaniambia, kijana, hujambo? Nikamwambia sijambo. Aisee, mtu ambaye huwa ananitembeza kuomba kwenye maduka mjini amekataa leo kuja, kwa hiyo wewe unipeleke. Na mimi nilikuwa na safari zangu, biashara ikaishia hapo. Nikaanza kutembea naye, nazunguka naye kwenye maduka. Sasa nikawa nasema njiani watu wakinikuta wanasema Kilipa akapata kipofu anapiga hela. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukaenda sehemu ya kwanza, mimi nikasema huyu inawezekana anaona, mbona kama naenda naye, lakini nikagundua haoni, maana alikuwa anagongana na watu, akaanza kupiga na watu fimbo, yaani ukimgonga hivi unakula fimbo. Nikasema sasa hapa tunapigwa. Nilizunguka naye kuanzia saa 4 mpaka saa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaniambiaje? Sihitaji pesa yako, sihitaji vitu vyako, nahitaji utayari wako. Kwa sadaka haihitaji uwe nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimezunguka na yule kipofu, nazunguka naenda kwenye maduka, ananitajia kuna sehemu fulani. Sasa namwambia mimi mbona sipajui? Kwa tajiri fulani. Unazunguka umemshika mkono, anagombana na watu, anapiga watu viboko. Sasa nikamwambia Mungu, sasa mtu wako mwenyewe bwana anapiga watu. Sasa kama Mungu amekuleta, maana Biblia inasema kwamba nilikuwa kipofu au kuja kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yule ni Mungu amemleta. Sasa Mungu anapiga watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu hahitaji uwe na hela. Usije ukasema siendi kanisani kwa sababu sina hela. Wewe njoo mwambie Mungu, ukinifanikisha wiki hii nitakupa fungu la nini? Nitakupa sehemu ya kumi. Umeshatoa sadaka. Sadaka hautoi mpaka ulete hapa. Sadaka unatoa unapopata imani ya kutoa ndani ya moyo wako. Ndio maana Anania na Safira walikufa kwa sababu walijua kwamba sadaka mpaka waipeleke. Walipouza kiwanja yaani maana walikuwa wameshaitoa sadaka. Tumetoa sisi kiwanja. Akile kiwanja milioni 1 kinauzwa. Wakashangaa kimeuzwa milioni 10. Milioni 10 zote tupeleke. Haya, tukate zingine. Sasa wenyewe walijua kwamba sadaka utatoa pale utakapopeleka, utakapoleta hapa. Sadaka hautoi kwa sababu umefika hapa madhabahuni. Sababu unaanza kutolea kuanzia nyumbani. Kuanzia unaposikia wito wa Mungu kutoa sadaka katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo haihitaji wewe tena mpaka uje hapa mbele za Mungu useme, mimi bwana sina sadaka siendi kanisani. Njoo kanisani kwa sababu Mungu hahitaji hela yako. Anahitaji moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anahitaji utayari wako kwanza katikati ya maisha yako. Ndio anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu. Maana na anasema tena ndio sadaka yenye nini? Yenye maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana.
Sasa kweli huna vya kutoa, si unavyo? Toa katikati ya maisha yako. Kwa watumishi wa Mungu kina Ibrahim walitoa sadaka kila walipoenda. Sadaka inaimarisha uhusiano wako na Mungu. Sadaka inampa Mungu nguvu ya kufanyia ahadi ambayo amekuahidi katikati ya maisha yako. Sadaka inakupa nafasi ya kuvuta vya Mungu vilivyo katikati ya ulimwengu wa roho vije wapi? Kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa vizuri? Sadaka iwe kama nini? Kama ibada katikati ya maisha yako. Ndio maana Yakobo alimwaga mafuta kwenye lile jiwe, hakuwa na sadaka ya kutoa. Alisema Mungu, napoenda huko nikishapata ndio nitaleta nini? Kwa hiyo alikuwa ametoa kabla ya kutoa. Alikuwa ametoa kabla ya kupata. Ndio maana alipoenda kule kwa Labani akawa anachunga wale ng'ombe. Yule bwana akawa anambadilishia mshahara wake, akasema sasa hivi wakizaliwa ng'ombe wa rangi fulani watakuwa wa kwako. Anajua kwamba hii rangi haijawahi kutokea ya hawa ng'ombe. Lakini Biblia inazungumza kwamba kulikuwa kuna mabeberu usiku yanawapanda wale nini? Mbuzi kwenye sawa sana ile rangi aliyoisema. Kwa hiyo Yakobo alikuwa na siri ambayo Labani hafanyi nini? Hana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa kwenye kikao kimoja hivi karibuni, kijana mmoja ni tajiri, ana pesa, amefanikiwa, lakini hataki kuoa. Amewekwa mtukati na ukoo. Na mimi niko pale, oh, kijana hutaki kuoa na bibi eh. Alitaki kuoa, lenzetu lina siri. Unafikiri utajiri wa bure, ana siri yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anaweza kusema mbona ana gari, ana nyumba na kila kitu, hataki kuoa, anayo siri. Ndio maana kuna watu ambao hawa wenye kofia ikifika saa 7 lazima aende kusali, kwa sababu ibada ni muhimu kuliko biashara. Ibada ni muhimu kuliko anachokifanya. Ndio maana yuko tayari afunge wateja wako nje, kwa sababu anathamini ibada, kwa sababu ibada ni muhimu katikati ya kufanikiwa kwake. Kwa hiyo sehemu ya sadaka, ukiona huna sadaka maana yake tayari huna ibada, na kama huna ibada maana yake mafanikio hayapo, ahadi ya Mungu haiwezi kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa lazima utoe sadaka kama sehemu ya ibada. Na ibada ikiwepo tayari Mungu ahadi aliyo nayo katikati ya maisha yako anaweza kukusaidia. Kwa hiyo usione wale ni wajinga wanapofunga maduka ukasema hawa nao bwana. Ndio maana kwenye biashara wanakuwa mbele kwa sababu wanayo siri, wanajua umuhimu wa ibada kwa Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Wakristo tuko tayari, yaani wale wako tayari kugombana na wateja, lakini wamfanyie Mungu wao nini? Ibada. Lakini Wakristo tuko tayari kugombana na Mungu ili kuwafurahisha nini? Wateja. Umeona tofauti iliyopo hapo? Yaani yuko tayari mteja agombane naye, lakini Mungu asigombane, kwa sababu Mungu ndiye anayemletea wateja. Lakini wewe unaweza kuwa uko tayari ugombane na Mungu, useme leo kwenye ibada siendi kwa sababu kuna mteja fulani ameniambia atakuja saa fulani. Kwa hiyo siwezi jamani, ametoka mbali, atakusubiri tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanielewa vizuri? Nitaka kukaa hapo kwenye sadaka kwa muda mrefu. Sadaka nimekuwa nafundisha toka mwaka jana, nafundisha kwa namna tofauti, na hii ya leo ni ya tofauti. Kwa leo ni kama ibada ya kwako. Kama hauna sadaka hauna maisha. Kama hauna sadaka hauna ibada. Hata kama umekuja kwenye ibada, ibada haimo ndani yako. Na mimi nimeshakwambia sadaka sio lazima uwe na hela. Na mimi nilikuwa sina hela, lakini kipofu nikamzungusha mjini. Nikatoa sadaka na Mungu akanisaidia nikapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akaja na biashara moja akanipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachosema kitu gani? Mtengeneze mazingira ya kwamba sadaka iwe kama sehemu ya nini? Ya ibada kwako. Ibrahim alipomtoa